Karibu tena kwa kipindi cha Fountain of Life. Karibu sana, Mungu akubariki na kuinue. Nataka kuzungumzia kuhusu sadaka, yani matoleo. Matoleo tukiwa kanisani tunahitaji tujifunze, na kabla haujatoa sadaka sio kutoa tu. Tunataka tujue hii sadaka ilitoka wapi, ndio tukaanza kuanza kuambiwa tunatoa, tunatoa, tunatoa. Naam, sadaka ni nini? Neno sadaka kwa Wayahudi, sadaka huitwa malchi, Kigiriki huitwa offering. Kwa hivyo hayo ni matoleo. Tuombe. Sante Mwenyezi Mungu, wewe ni Baba, unaitwa Jehova siku zote. Sante kwa neno hili, tubariki tunapolisikia, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Neno hili la Kiyahudi linatoa maana nzuri ya neno sadaka. Kwa hivyo hata neno hili laweza kutofautisha kati ya sadaka na dhabihu. Kwa hivyo dhabihu huitwa kwa Kigiriki zepa, na dhabihu katika lugha ya Kiyahudi katika Kiingereza ni sacrifice. Kwa hivyo tofautisha haya maneno ndiposa uweze kujua ni nini unatoa. Tofauti hiyo inaeleza kwamba sadaka manchi ni matoleo kwa Bwana yasiyohusishwa damu. Hivyo sadaka ni kitu cha dhamani, ni kitu cha dhamani. Sadaka ni kitu cha dhamani kinachotolewa kwa Bwana Mungu bila kuhakikisha bila kuhakiki yani matumaini yako. Una hakika na kile kitu ambacho unafanya. Sadaka katika kitabu cha Agano la Kale. Kwa nini sadaka? Tangu mwanzo tunaona wale waliomwendea Mungu hawakuenda mikono mitupu, bali walibeba dhabihu na wakamtolea Mungu. Kwa hivyo usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Enda ukiwa umebeba kitu ukitaka kubarikiwa. So tunaona kwamba habari za Kaini na Abel walijihudhurisha mbele za Mungu, walikwenda na sadaka zao, ingawa mmoja alikubaliwa, Abel, na kaka yake hakukubaliwa. Lakini si hivyo tu, sadaka imeamuriwa na Mungu tutoe mbele zake. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka, tuangalie katika kitabu cha Kutoka Mungu anazungumza nini kuhusu matoleo yetu. Maana matoleo imehakikishwa mbele za Mungu ya kwamba ni lazima tutoe, ni lazima tutoe. Kwa hivyo katika kitabu cha Kutoka tuangalie haya maneno yanazungumza namna gani. Wewe ambaye umekuwa ukienda kanisani bila kubeba chochote katika mkono wako, nataka ujue kwamba matoleo yaliamrishwa, na matoleo yaliamrishwa na Mungu ya kwamba ni lazima tutoe, lazima tutoe. Kwa hivyo unapotoa sio eti ni kwa sababu umetoa tu, unatoa ni kwa sababu Mungu ameamrisha. 25 Kutoka 25, tuone Mungu anasema nini. Na mahali pale maisha yako hayatabaki kuwa bure, kwa sababu utajua kutoa ni kitu gani. 25 mstari wa 2 inasema kwamba sadaka utakayopokea mikononi mwao, hii na hii dhabihu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi, siki na mbuzi na ngozi na kondoo waume zilizotolewa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mishita na mafuta ya ile taa na vyombo vya manukato kwa yale mafuta ya kupika na kwa ule uvumba wa harufu nzuri. Kwa hivyo sadaka iliamuriwa sisi tutoe. Kwa hivyo unapotoa katika Biblia kwa mara ya kwanza, utoaji unatajwa Tajwa katika ibada iliyofanyika nyumbani kwa mzee Adam. Hii ndiyo ibada ya kwanza kabisa ya matoleo. Katika ibada hii tunaweza kujifunza kwamba sadaka zilikuwa na utaratibu wa kutoa na dhabihu zake. Kwa hivyo kuna utaratibu. Usiingie tu kanisani mbio pap ati unaenda kutoa. Kuna utaratibu. Kwa hivyo Mungu anaweza kukataa sadaka yako na ama haikubali. Kwa hivyo inategemea umeitoa namna gani. Na pia tunaona sadaka zilizotolewa kwa Mungu, sadaka zilitolewa kwa Mungu mmoja kwa moyo mmoja. Kwa hivyo ukitoa sadaka yako, itoe kwa Mungu mmoja na roho moja. Na pia mtoaji anaweza kukadhabika katika utoaji wake. Pengine unaweza kadhabika, ninatoa kwa nini? Natoa kwa sababu gani? Usijiulize maswali. Wewe toa kwa sababu imeamuriwa katika maandiko ya kwamba tunahitaji kutoa. Na tunaona kwamba hata watoaji, hata watenda dhambi wanaweza kutoa sadaka zao. Lakini sadaka hizi zinaweza kubaliwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Je, sadaka yako inaweza kukubaliwa? Number one, unahitaji kufanya nini? Katika kutoa kwako wewe mwenyewe, jihoji kwanza. Na baada ya hapo ufunguke moyo wako kwa kutoa. Na tunaona kuna aina ya matoleo, kuna aina mbalimbali ya matoleo. Na tunaona aina ya matoleo ya kwamba number one ni sadaka. Na hii sadaka ni sadaka ya kuteketezwa. Tukiangalia katika kitabu cha Walawi, Walawi 1 mstari wa 1 na 7, kuna sadaka ambayo inatolewa, sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo usitoe tu kwa sababu watu wanatoa, hapana. Kuna sadaka ya nafaka, kuna sadaka ya ushirika, kuna sadaka ya dhambi, kuna sadaka ya makosa. Hivyo sadaka nyingine leo hazina matunda, kwa maana hatutoi hizo sadaka kwa moyo wa unyenyekevu. Tunatoa kwa sababu tumeamrishwa. Hatutoi kwa sababu tunatoa kwa moyo wa ukarimu, tunatoa kwa sababu tumeamrishwa. Kwa hivyo tunaona sadaka inayochoma moyo ndiyo sadaka ambaye Mungu anataka. Na hii sadaka ndio inafungua moyo, inafungua njia, inafungua milango, inafungua madirisha. Toa kitu mpaka usikia moyo wako uko na uchungu, yaani umetoa kile kitu ambacho kimekuumiza, na hicho kitu kinafanya ya maisha yako yanaponywa, ugonjwa unaondoka. Na tunaona kwamba katika hiyo utangulizi wa kutoa kuna ushindi katika maisha yako. Utaweza kutoa namna gani? Number one, utaweza kujua kuwa sadaka niliyotoa ina dhamana kubwa mbele za Mungu wakati ambapo utapata majibu baada ya kutoa. Namba 2, mojawapo wa kipimo cha kujua kwamba sadaka uliyotoa ina dhamani haina dhamana kubwa mbele za Mungu ni kuangalia kiwango cha nguzo ya maumivu kinachotoka baada ya kutoa sadaka hiyo. Wakati mwingine tunatoa sadaka zetu na wakati mwingine tunatoa hiyo sadaka na hata haina matunda, kwa sababu tumetoa na moyo wa madharau, moyo wa majivuno, moyo wa kujiinua, tumetoa hivyo. So hiyo sadaka haina matunda katika maisha yako. Lakini sadaka ambayo umetoa ikakuumiza moyo iko na matunda. Ukiona unatoa sadaka ambayo hata hausikii kwamba ina namna yeyote, huenda utakuwa umetoa sadaka ambayo haipo na maana, yani haijaguza moyo. Hii sadaka haitakufaidi. Na tunaona kwamba Abraham, narudia neno Abraham kwa sababu Abraham katika ninaposoma katika kitabu cha Mwanzo ananipendeza sana. Maana Abraham alikuwa anafanya vitu kwa kunyenyekea, kwa kutii, kwa kufata maagizo ya Mungu. Na Abraham akaambiwa ya kwamba Abrahamu, wewe ni baba wa mataifa, kwa sababu number 1, maneno yake aliyatenda kwa wema, maneno yake aliyatenda kwa uaminifu, maneno yake aliyatenda kwa kunyenyekea, maneno yake aliyatenda kwa kumngoja Mungu. Kwa hivyo mungoje Mungu unapotoa na Mungu atainua maisha yako. Tunaona kwamba kwa kutoa huku Kuna watu wanaweza toa, lakini hao watu hawajamjua Mungu. Je, watajua Mungu namna gani? Watajua Mungu tu wakati ambapo watatoa hii kwa kufundishwa. Kwa hivyo umewekwa mahali pale, fundisha hao watu ya kwamba mnahitaji mtoe sadaka ya dhambi, sadaka ya kushukuru, sadaka ya kufungua milango, sadaka ambayo ni tithe katika maisha yako. Na hii itakuwezesha wewe kuinuliwa katika maisha yako na uone uheri. Kwa hivyo tuone faida. Faida gani ambayo inasababisha sisi tutoe? Faida ya kwanza ni kwamba faida hizi ni faida ya maombi. Maombi ya toba. Hii ni faida. Kabla hujaingia kwa madhabahu ati unaenda kutoa, tubu kwanza. Maana unaweza beba hiyo dhabihu yako ama sadaka yako na imebeba maneno mengi. Kwa hivyo tunahitaji tutoe na moyo safi. Ingawa watu waliokuwa na watoto, lakini Mungu alimchukua Isaka tu. Na tuone kwa nini Mungu akachukua Isaka kuwa dhabihu. Number 1, ni kwa sababu mama yake na baba yake walimtumainia Mungu. Kwa hivyo sadaka yako unaweza itoa ni kwa sababu wewe mwenyewe moyoni mwako umefungua moyo ya kwamba nitatoa. Lakini usilazimike. Unapolazimika kutoa haitakuwa na baraka. Na tunaona watu wengi wako tayari kumtolea Mungu, lakini sio sadaka ya Isaka. Tunakuta kwamba ni sadaka ya Ishmaeli. Wacha nicheke kidogo. Sadaka ya Ishmaeli ilifanya namna gani? Ilikuja ika overtake sadaka ya Isaka. Unaweza kupata kitu ambacho sio chako, kitu ambacho kitakuumiza, kitu ambacho kitakuwa cha uchungu. Usikubali kupokea kitu ambacho kitakupatia uchungu. Funguka upate sadaka ambayo Mungu amekupangia, na hiyo sadaka itafungua milango, itafungua madirisha. Utasimama kujivunia ya kwamba hakika nimemuona Mungu, ni kwa sababu nimetoa, na nimetoa sadaka ambayo imeguza moyo wangu, sadaka ambayo imeguza maisha yako, na hii sadaka itafungua kile kitu ambacho umepata. Usitoe tu vitu kwa sababu watu wanatoa. Toa kile kitu ambacho kimeguza moyo wako. Na tunaona mwanamke mmoja aliyekuwa na mume, na huyu mume akamuacha, na akamuacha na deni kubwa. Huyu mama alisimama na akasema kwamba mimi nitakimbilia kanisani, nitakimbia kuambia Mungu mahitaji yangu, nitakimbia kuambia Mungu anisaidie. Na alisaidika mahali pale, kwa sababu hii uchungu iliguza moyo wake na akajitoa kukimbia kanisani na akapata jibu. Wewe unamkimbilia nani? Wewe unatoa vitu zako kwa madhabahu gani? Unatoa vitu vyako kwa njia gani? Angalia mambo ambayo unatoa katika moyo wako, katika mdomo wako, yaweza kuwa sadaka. Mambo ambayo unazungumza inaweza kuwa sadaka ya kubariki mtu mahali. Unafariji mtu kwa kutoa maneno yaliyo mazuri. Unafariji mtu kwa kutoa maneno ambayo ni ya faida katika maisha yako. Na hii mambo itainua maisha yako katika njia zako zote, na Mungu atakusaidia. Nataka kuzungumza haya maneno. Huenda wewe umekuwa ukikimbia kimbia makanisa huku na huku, unatoa dhabihu, unatoa sadaka, lakini hujaona faida yeyote. Kwa hivyo usikimbizane na wale watu ambao wanakimbia. Kimbizana na kile kitu ambacho unajua kwamba kitakubariki. Kimbizana na kile kitu ambacho unaona kwamba kitakuinua. Usikimbizane na wale watu ambao wanakimbia. Kimbizana na huyu Yesu. Na kushauri, kimbizana na Yesu. Yesu ni sadaka kamili ambayo bado inanenwa mpaka wa leo. Abili ni sadaka nzuri ambayo inanenwa mpaka leo. Kimbizana na kile kitu ambacho ni kizuri, kitakufaidi katika maisha yako. Usikimbizane na vitu fugufugu, usikimbizane na vitu ambavyo vina maana. Kimbizana na huyu Yesu. Kimbiza Yesu mpaka umfate na umpate. Utakapomshikilia atakupatia mwelekeo, maana yeye ni mfano wa sadaka njema aliyejitoa kwa ajili yetu na sisi tukapata ushindi katika maisha yetu. Neno la pili, usifuate vitu ambavyo havina maana.
Umeambiwa, oh, kuna mtumishi mahali fulani, kimbia uende utoe sadaka yako, ama unapigiwa simu, tuma sadaka hii, naona kifo, naona kwako. Wewe mwenyewe ni nabii wa maisha yako. Jitabirie mambo mazuri, jitabirie kuzaliwa upya tena katika maisha yako, jitabirie kuona uzima katika maisha yako, jitabirie kuona ushindi katika maisha yako. Usijitabirie eti ya kwamba wewe umekuwa kitu bure. Mpaka wengine wamejiita majina. Kila wakati ukimwambia toa, anakuambia sina kitu, sina kitu. Mpaka hilo jina limekomaa kwake, anaitwa sina kitu. Usikuwe sina kitu kila wakati. Hata maandiko yanasema yule hana kitu na aseme niko navyo, na yule ambaye amekosa nguvu na aseme nina nguvu, na yule ambaye ameachwa na aseme ya kwamba nimekubalika. Kwa hivyo tamka maneno mazuri juu ya maisha yako, maana Mungu mwenyewe alisema ya kwamba mimi ni Mungu mwanzilishi wa kila jambo. Kwa hivyo unatoa sadaka yako kwa nani? Mimi binafsi natoa sadaka yangu kwake Mwenyezi Mungu ili nipate baraka na niinuliwe katika maisha yangu, nione uheri, nione ushindi katika maisha, katika njia zangu. Maana unapojitoa katika maisha yako unaona kwamba kuna ushindi. Tuone kanisa limepotelea wapi. Kuna watu wanachukua maisha ya udanganyifu, mwisho wanakufa. Usiende kwa maisha ya udanganyifu. Maisha ya udanganyifu itasababisha ukufe, hautaishi. Lakini ukisimama na kujua ya kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa kila jambo, mpendwa, utafunguliwa na maisha yako, hautakufa. Tunaona Yakobo. Yakobo alipeana kazi kwa Laban. Wanyama walizaliwa sana. Laban alifanya nini katika maisha yake? Na ndiposa aweze kubarikiwa, tunaona kwamba alitengeneza mfito wa mlozi na akajua ya kwamba mahali ng'ombe hizi kondoo zinakunywa maji, akapambua mistari mistari huo mfito wa mlozi, akaweka kando mahali kondoo zilikuwa zinakunywa maji. Na kondoo zilipokuja, maana alikuwa ameweka agano nzuri na mjomba wake, akamwambia zile kondoo zitazaliwa zenye ziko na madoadoa, hizo ni zako, na zile ambazo zina madoadoa ni zangu. So alikuwa mjanja, akatoa mfito wa mlozi, akaibambua mistari, akaweka mbele, na kila kondoo aliyekuja kunywa maji mahali pale alizaliwa wa madoadoa, so akawa wake. Na tunaona kwamba huyu mtumishi wa Mungu aliendelea kupanuka, kupata vitu zaidi. Kwa hivyo katika kutoa, toa na ujanja, ujanja ya kwamba Mungu nimetoa, sitoki hapa bure. Nimekutolea hapa, sitatoka bure, nitatoka na kitu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Laban aliendelea kubarikiwa, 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 na Mungu akainua maisha yake, maana alifanya kitu ambacho kilisababisha apate double portion. Utapata nini katika maisha yako? Mungu atakuinua zaidi na Mungu atakubariki. Mungu anabariki watu kupitia watu. Hiyo number one. Tunaona kwamba Laban alibarikiwa kwa maisha Yakobo alibarikiwa kwa maisha ya Laban na Laban akabarikiwa kwa maisha ya Yakobo. Kwa hivyo hawa watu wawili kila mmoja alibarikiwa kwa mwingine. So wewe unabarikiwa wapi? Mungu anabariki mtu kupitia kwa mwingine. Na jambo la pili tunakuwa Mungu anabariki watu kupitia kwa malaika. Wakati tumeingia katika maombi, baraka za Mungu zinashuka, ni kwa sababu tumeingia kwa maombi na malaika wa Mungu amesikia kilio chetu, amesikia ombi. Kwa hivyo Mungu anaachilia malaika, wanateremka na wanawaachilia jibu. Na baraka ambazo malaika wa Bwana ameachilia, hizi baraka hazipungui, hizi baraka haziishi, ni baraka za vizazi hadi vizazi. Kwa hivyo baraka zako wacha ziwe baraka za vizazi hadi vizazi, kwa sababu umejua kwamba Mungu ndiye anayebariki. Ishi na watu vizuri na utapata baraka. Ishi na watu, ukiishi na watu vibaya hautabarikiwa, lakini ukiishi na watu vizuri baraka zako zitainuliwa. Je, utabarikiwa namna gani? Imani ndiyo inaruhusu upokee vitu kwa Mungu. Kwa hivyo usiende tu unaenda kutoa baraka zako ama unaenda kubariki mtumishi wa Mungu eti kwa sababu watu wanabariki. Hapana. Ishi na watu vizuri, ruhusu imani ikuongoze.
Na hiyo imani utakaposimama na uende useme, Mungu, nimesimama mahali hapa, nami ninatoa dhabihu hii katika maisha yangu, nami nataka kubarikiwa. Na katika hiyo imani ambayo umesimama nayo ya kwamba utabarikiwa katika maisha yako, hiyo imani itafungua milango. Kupitia kwa kile kitu ambacho umepeana, basi utabarikiwa mahali pale. Tunaona kwamba njia ingine ya kuweza kubarikiwa katika maisha yako, tunaona Habakuku. Habakuku akasimama katika zamu yake na akasema kwamba nitasimama katika zamu yangu, nami nitalia mbele zake Mwenyezi Mungu, nitaambia Mungu hitaji langu, na haya maneno nitayaandika vizuri. Ndiposa ubarikiwe, unahitaji plan. Unataka nini? Kitu ambacho nataka. Napata nafasi ya kuambia Mungu, hiki ndio ninataka, Mungu hiki ninataka, Mungu hiki ninataka. Na baada ya kukutolea, najua kwamba nimebarikiwa. Then ujitabiria kwamba nimebarikiwa kwa sababu nimetoa, na katika hali ya kutoa kwangu tayari nimebarikiwa. Kwa hivyo kuna kubarikiwa ambako wewe mwenyewe utasababisha ubarikiwe, na kuna kubarikiwa ambapo Mungu ataruhusu ubarikiwe, na kuna kubarikiwa ambako utangoja wakati umetoa, utangoja siku nyingi, na siku hizi Mungu hatakuachilia. Mungu atasimama, atahakikisha, maana kila neno la Mungu limehakikishwa. Mungu amehakikisha kwamba ni lazima atakubariki, ni lazima atakuinua, ni lazima atakujenga maisha ambayo hayatapungua, maisha ambayo hayataishia mahali pale. Utainuliwa siku hadi siku. Siri ambayo Mungu anataka tutembee katika hiyo siri, siri ni kwamba ni kujiamini na kuamini Mungu. Na katika hiyo hali ya kuamini tunaona kwamba tunabarikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Viwango vya kubarikiwa. Wewe mwenyewe umeishi mahali pale, umekuwa kiwete. Tunaona Mephibosheth, yeye alikuwa katika nyumba ya mfalme, na baada ya vita aliishia huko slums, lakini baraka za Mungu zilimtafuta. Zilimtafuta namna gani? Alingoja na akajua hapa siku moja Mungu atanitoa. Nazungumza na mtu ambaye wewe hauna chochote, hata ukitazama uangalie kile kitu ambacho utatoa hauoni, ukiangalia mbele na nyuma hauoni. Nataka nikuambie, ngoja hapo penye uko, wacha kutangatanga. Ngoja mahali pale, utatolewa mahali pale na Mungu kwa ajili ya maombi yako. Na tunaona mwanamke ambaye alikuwa na senti 2, yeye akatoa na akasema, Bwana, mimi nimetoa hii yote. Na Yesu akatazama akasema, ni kweli huyu mwanamke ametoa kila kitu ambacho alikuwa nacho. Kwa hivyo Mungu anaweza kukutoa from zero to hero. Ngojea Mungu katika maombi, ngojea Mungu na kumtafuta, ngojea Mungu na Mungu atasimama, atakuwa mlinzi katika maisha yako. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 27, Mungu ni mlinzi na kurejesha, anakamilisha kila kitu kutoka katika usingizini, akakukuta na akafungua milango yako. Na tunaona kwamba ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, yule mwandishi aliandika, alikuwa anazungumza kuhusu mambo yake Mwenyezi Mungu, mambo ambayo Mungu anafanya, mambo ambayo Mungu anabadilisha, mambo ambayo Mungu anaweza kukuja na ayafanya pasipo wewe kujua. Kwa hivyo mngojee Mungu hapo mahali ulipo, na utaona ushindi wa Mungu na baraka za Bwana katika maisha yako. Kwa hivyo kumngoja Mungu kuna nguvu, unatoa na unangoja. Ngojea Mungu, usilazimishe baraka kukuja, ila wakati wa Mungu ndio unafaa katika maisha yako, naye Mungu atasimama kukuongoza kila wakati. Kwa nini tunaenda mbali? Kwa nini tunatoka katika uwepo wa Mungu? Ni kwa sababu ya tamaa. Tamaa yetu inafanya hatuwezi kubarikiwa. Tamaa inafanya hatuwezi kuendelea. Tamaa inafanya tunafanya vitu ambavyo haviko. Lakini utakaposimama na uachane na tamaa na umngoje Mungu katika maisha yako, tunaona kuna ushindi katika njia zako zote. Kuna baraka katika maisha yako yote. Tujifunze kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Timotheo. Timotheo alizalisha watoto, na hao watoto yeye alijitoa kuwafundisha na kuwaelekeza Na kuwaambia. Na Timotheo tunaona kwamba akazalisha kile kitu ambacho ni kizuri, akazalisha watumishi walio wazuri. Kwa hivyo ni nini, mbegu gani unayopanda na ni ushuhuda gani utakayo bakisha nyuma? Watu wasemange walikuona, watu waseme walikujua, watu waseme ya kwamba waliona kile kitu ambacho ulifanya. Mfano ni Yesu Kristo. Yesu alijitoa kuwa mwana wa pekee ambaye alikuwa roho akafanyika mwili, na katika huo mwili akajitoa kwetu sisi, akafanyika kuwa sadaka takatifu ambaye alibeba dhambi zetu zote katika maisha yetu. Katika kitabu cha Zaburi 23, ni nani aliye mchungaji wako? Mimi nasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi huniongoza, na katika njia za haki na ukweli yeye Bwana anakuwa kiongozi. Anasema atakuandalia meza mbele ya watesi. Sikia, hautaandaliwa meza na Bwana kama wewe haufati maagizo yake Mwenyezi Mungu. Tunaona mchungaji mwema katika maisha yetu ambaye tunahitaji tumwangalie kila wakati ni Yesu Kristo. Na unapotoa, toa kwa sababu Mungu ameamurisha utoe. Toa ni kwa sababu Mungu amesema utoe. Usitoe tu ni kwa sababu mchungaji amesema. Toa na moyo wako wote. Naye Mungu ni mchungaji mwema, atakuandalia meza mbele ya watesi wako. Atajaza kikombe chako na atakuinua katika watesi waliopanga maneno mabaya. Kwa hivyo katika utoaji tunaona kwamba kuna nguvu mpya na kuna uwepo mpya na kuna mamlaka mapya katika maisha yako. Tunaona yule anayekubariki ameunganishwa na Mungu. Hautabarikiwa tu na yule mtu ambaye hajaunganishwa katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Kuna baraka zingine ni za laana. Nataka ujue hivyo. Kuna baraka zingine ni za laana. Yaani unapata vitu lakini havikusaidii, hauna amani, hauwezi kukaa na ushindi, hauwezi kukaa na amani. Kila saa unakimbizwa hospitali, umejaza mali lakini hauwezi hata kukula chakula kwa meza ukiwa na amani. Hizo ni baraka za laana. Lakini baraka zake Mwenyezi Mungu tunaona kwamba ni baraka ambazo zimeunganishwa katika madhabahu ya Mungu, na madhabahu ya Mungu yana ukweli. Na yule ambaye anakubariki na baraka zidumu ni yule ambaye ameunganishwa na madhabahu ya Mungu. Na madhabahu ya Mungu yananena ushindi, madhabahu ya Mungu yananena baraka, madhabahu ya Mungu yananena ushindi. Unametameta ndani ya Yesu Kristo. Wewe umesimama kwa njia zake Mwenyezi Mungu, na Mungu hata kuachilia. Hiyo favor ya Mungu ikiwa juu yako, utaenda mahali popote. Favor ikiwa juu ya maisha yako, popote utakapoenda utakubalika. Kwa sababu gani? Umeunganishwa na madhabahu ya Mungu na unafanya matendo yake Mwenyezi Mungu na unafanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Kwa hivyo maisha yako yatakuwa maisha ya baraka. Utatembea kwa baraka mahali popote unapoenda. Tetemeko kubwa la nchi, kila uongo na siri za shetani zitaondoka katika maisha yako. Kwa sababu gani? Wewe umeishia Mungu na nguvu za Mungu ziko juu yako, zimekufunika. Uwepo wa Mungu umekufunika. Kuna storia katika kitabu cha Samueli, na mambo haya huwa yananifurahisha sana, ya kwamba huyu mtoto Samueli hakumjua Mungu. Baada ya kutolewa akawa amelala, na Mungu mwenyewe akakuja akamuita Samueli, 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 akaitika, na huyu mtoto akaondoka. Kwa hivyo hii story inanijenga sana katika maisha yangu, ya kwamba ninahitaji kusimama kama mimi, nisifanye vile watu wanafanya. Simama kama wewe, na utakapoitwa na Mungu fanya kile Mungu amekuambia ufanye. Na huyu mtoto akajituma akaondoka. Kwa hivyo jitume kwa kutoa, jitume kwa kunyenyekea, kwa kutii, Kwa kufuata maagizo ya Mungu na kumtolea dhabihu, na Mungu atakubariki. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu ya neno lako ambalo Baba unatuhimiza kwa ajili ya kutoa. Baba, tunapotoa tunabarikiwa, kuna ulinzi na kuna kibali katika maisha yetu. Bariki mtazamaji na msikilizaji, muinue na kumtendea mambo yaliyo mema, fungua njia zake, milango na madirisha. Baba, kemea shetani anayekula vitu vyake, kemea shetani mubaya ambaye anasimama kuharibu mali zake. Asante Kristo kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Ukitaka kunipata, nipate media zote Bishop Diana, utanipata TikTok, WhatsApp, Facebook, YouTube. Haya yote tafuta tu Bishop Diana. Na ninakuomba unapofika pale YouTube, angalia, utapata nyimbo zangu, mahubiri yote. Ninakuomba tu neno moja, subscribe, like, comment na ushare. Na Mungu wetu atakubariki. Amen.